Kwa majina mimi naitwa Gladness Laua, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Tekla Minde.
Bi Tekla, umekuwa mahali hapa toka mwaka gani?
Mahali hapa nimekuja kuanzia mwaka 2000.
Mwaka 2000. Toka mwaka 2000 umekuwa hapa, na shughuli hii ya ukulima wa mboga mboga umejishughulisha nayo kuanzia mwaka gani?
Mwaka 2004, 2005.
2004, 2005. Ni kipi hasa ambacho kilikusukuma ukaamua kuanza kujiingiza katika kilimo cha mboga mboga?
Cha kwanza kabisa hiki kilimo nilikuwa sikipendi na ilikuwa sio fani yangu. Cha kwanza fani yangu nilitamani some sana na nilishia form 1 mwishoni, naingia form 2 kwa kukosa nini? Pesa za kuendelea. Maana kipindi cha nyuma mwaka 97 tulikuwa tunalipia nini? Elimu. Elimu ilikuwa si ya bure. Kutokana na hayo ilibidi nijichanganye na watu wa aina mbalimbali. Cha kwanza nilifanya kazi ya lishe, nikasupply maduka ya jumla jumla na ya rejareja. Nikaa naitengeneza mwenyewe, naingia mpaka Zanzibar napeleka nikiwa nasindikizwa na dadangu, biashara ya lishe. Lakini kutokana na changamoto ya kipindi hicho ilikuwa ya maji tulikohamia huko, na nilifanikiwa kupata kiwanja, nikajenga room yangu moja kwa kupitia hiyo lishe. Sasa hapo nilivyokuja sasa kwenye maisha, nipambane na familia kukomboa watoto wangu, niliingia kwa mama ntilie. Nilifanya kazi ya mama ntilie miaka 3. Ilinilipa hela sana. Ni kazi ambayo inayelipa 80% ukapata 60%. Ambao kipindi cha nyuma kumbuka vyakula vilikuwa ni kama bure. Mchele ilikuwa kilo sijui shilingi ngapi, ni kama bure yani. Kwa hiyo ukifanya kazi ya mama ntilie, hata kama sahani unauza 1000, ina maana wewe katika 1000 kilo moja unatoa sahani hizi 6. Katika kilo moja unatoa sahani 6, una shilingi 12,000 faida kwako. Bado maharage na kulipa, bado maandazi na kulipa, bado chapati zinakulipa. Lakini tulivyoenda ikawa na changamoto vile vile, nikaja nikaumwa kifua kutokana na ule moto wa muda mrefu. Nikaja nikabadilisha biashara. Nashukuru nilikutana na bibi hapa anafanya hii biashara. Akaniambia, mama Sesi, uko liko sasa kwenye moto, ondoka. Ingia kwenye swala la nini? La mboga. Kweli niliingia kwenye swala la mboga. Kwa hapo kipindi cha nyuma kwenye swala la mboga kweli tulikuwa tunapata pesa. Ukilima au ukinunua tuta la shilingi 5,000 wewe una faida 45,000. Sijui unanielewa? Una faida 45,000. Lakini tulikoendelea huku sasa tukatafuta mashamba ya kulima. Tulivyoanza kulima, kulikuwa kwa cha kwanza kuna mabwawa, kwa sababu ya kipindi hicho watu walikuwa wanajenga sio wengi. Kwa hiyo unyevunyevu ulikuwepo wa kutosha. Lakini kadi inavyozidi kuendelea, miaka inavyozidi kusonga mbele, janga linaingia. Janga linaingia. Na likiingia ndio inakuwa ni changamoto kweli kweli, kama unavyoona hivi. Muda huu nilikuwa nishauza tenga matatu. Kwa siku nilikuwa naingiza 50,000 mpaka 35,000 kwa siku, ambapo naipiga kwa masaa. Lakini kutokana na hali ya sasa hivi, hili ukilimaliza ushukuru Mungu. Ndio changamoto tulizokuwa nazo kwa sasa. Na ukila hata mlo miwili mitatu kwa sasa hivi, useme asante Yesu.
Na ukija kwenye swala hili la sasa hivi ambapo hakuna mvua, mvua chache, na leo nahisi changamoto ni nini? Kipi kinapelekea ni mpaka kunakuwa kuna mvua hizo chache, ukame?
Cha kwanza, mvua chache, maviwanda yamejaa. Hiyo mvua itatoka wapi? Ni moshi ya sumu chungu nzima. Hiyo mvua itatoka wapi? Kipindi kile tulikuwa tunalima mwaka mzima kwa mvua mara tatu. Mara tatu mpaka mara nne. Sasa hivi umeona tangia mwezi huu wangapi wa 10, umeona mara ngapi mvua? Wewe mwenyewe kwa sasa umeona mara ngapi mvua? Mara chache kwa masaa au kwa madakika? No, kwa madakika, sio kwa masaa. Ikinyesha dakika 15 mvua imekata. Kipindi kile ilikuwa mvua ikinyesha kuanzia asubuhi mpaka saa 7 saa 8. Wewe ukija kulima, ukiweka viazi, ukija kuweka mboga hapa utakula, kutokana na ule ardhi bado una ute ya unyevunyevu.
Alafu isitoshe kipindi cha nyuma mbolea tulikuwa tunanunua 500. Sasa hivi mbolea kuku tunauzua 2000 kutokana na hao wamepandishwa gharama ya vyakula.
Na kwa sasa hivi fungu moja mnauza bei gani?
Fungu moja kwamba bei haijabadilika sana kivile. Fungu hili moja kutokana na uchumi hakuna, tunauza shilingi 500. Kwa hiyo mimi nikinunua 300 hii hapa, mimi nina shilingi 200 tu katika hili. Katika 200 ina maana ninaondoa 50% ni nauli. 50% katika fungu hili moja ni nauli. Kwa sababu mpaka niende Tegeta ni shilingi 1000. Nikinunua ule mzigo nikiulipia 500 mpaka nifike hapa, hebu kata hiyo nauli hapa. Unapata hapo shilingi ngapi? Kwa hiyo ile katika ile fungu nakuta mimi ya kwangu ni shilingi 180 au 190.
Mvua kuwa chache kumepelekea mpaka sasa hivi imebidi muwe mnaenda kununua sokoni mafungu ya mboga ili kuweza kukidhi mahitaji yenu.
Na ndiyo nazo hazionekani na wala hazipatikani. Ni kwa shida, ni kwa kupigana, na hata watu wa taarifa habari wanaona huko Tegeta, wanaona Ilala, sehemu nyingi, Boko huko, sehemu nyingi.
Na hizi mboga mko ukiwauzia sasa kina nani? Watu walioko majumbani au kuna sehemu ambapo ni wewe unapeleka?
Mimi wenzangu, genge langu, biashara yangu ni kichwa na nguvu zangu basi. Natembeza mboga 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 mboga, ndio kama hivyo. Nikimaliza nashukuru Mungu, sipomaliza ewala, ili watoto wangu wale na waende shule. Na ndio kazi nayetegemea, watoto wangu wasome, watoto wangu wale. Na mpaka sasa hivi watoto wawili wako chuo, mmoja uko degree na mmoja chuo mwaka wa kwanza ukaingia. Na kwenye biashara hii ya tenga
Na umesema mmekuwa mkitegemea pia maji kutoka DAWASA. Hakuna changamoto yoyote ile nyingine ambayo mnaipata kupitia maji ya DAWASA?
kupitia DAWASCO ipo tena sana, kwa sababu unaweza ukamwagia ukaweka mbegu leo, unakuja kuangalia bombani maji hakuna. Unakuja labda jioni maji yatakuja hakuna. Unaamka saa 8 ya usiku, kama leo nimeamka saa 7, nimemagilizia mboga mpaka saa 9 ya usiku kama mchawi. Hiyo sio changamoto? Umepigwa na majambazi huko shambani, wanajua hilo ni changamoto.
Na kwenye bili mnalipa ni kwa kiasi gani yani? Kipi ambacho ni kiwango kikubwa ambacho mnalipa kwenye bili?
Bili zipo ni kubwa, kwa sababu unaweza kuta unaletewa labda umemagiwa kama mwezi mzima ukaletewa uniti ya 120,000. Unalipaje kama mboga hujavuna, mboga zimekaukia shambani, umemwagia, jua halijui kwamba ulimwagia, ila bali jua linafuata ardhi inavyoitazama. Lakini DAWASCO inafuata kadri ulivyotumia upepo wao. Mimi nimemaliza, nataka niwahi kwenye